Wow, bravo, bravo, bravo. Congratulations, Young Africans. You have given us what we needed, as if we knew it. And now you have confirmed that when Yanga says yes, no one can say no. Thank you, GSM, for the investment. Thank you, Mr. President, for the motivation. Thank you, bro. We all enjoyed the show. Ngoja kwanza, ngoja kwanza tutumie lugha yetu adhimu, lugha ya Kiswahili. Kongole nyingi kwa wachezaji, mmetupa raha ya mpira, mmeikata kiu yetu. Asante Mwamba Lusaka, umefanya kama ulivyozoea. CBE leo watalala na viatu. Clement Mzize baba, umeikosha mioyo yetu. Stephane Aziz Ki, Key Master, miguu yenye mamlaka, umewapa onyo, umewapa onyo wapinzani. Shukran Zanzibar Greatest, umetuthibitishia kuwa sio kwa Mkapa tu, hata kwa Amani pia ni kwetu. Asante wachezaji wote, gemu ya leo ilikuwa tamu tamu sana, mmeipamba weekend yetu. Heshima nyingi na shukrani zisizo na kikomo kwako Master Gamondi, kocha la makocha. Unajua baba, unajua sana, mitano tena mzee wetu. Tumeshuhudia mchezo wa kibabe kweli, utamu uliozidi pipi, hadi mpenja anauliza hii ni Real Madrid, ni City au ni vipi? Hebu tueleze umeenjoy soka ukiwa wapi? Dakika 90 zimekamilika, Yanga ikiongoza kwa goli 6 dhidi ya CBE ya Ethiopia na aggregate ikisoma 7-0. Ni sawa kabisa mtu akiuliza ni timu gani hii. Yanga ilishaandika historia, inachofanya sasa ni kuipamba na kuinogesha historia hiyo. Ni mara ya tatu sasa, ni mara ya tatu sasa Young Africans inatengeneza nafasi ya kufanikiwa kutinga hatua ya makundi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu, kwa mara ya kwanza Yanga kutinga hatua ya makundi klabu bingwa ilikuwa mwaka 1998 baada ya kuzitoa Rayon Sport ya Rwanda na Kofi ya Ethiopia katika michezo ya raundi mbili za awali. Kwa mara ya pili Young Africans kutinga hatua ya makundi ni baada ya miaka 25 kupita. Hapa tunasemea msimu uliopita wa mwaka 2023-2024 ambapo pia Young Africans ilitinga hatua hiyo baada ya kuzitoa Asas Djibouti na Al Merrikh ya Sudani katika michezo ya raundi mbili za awali. Kama walivyofanya huko nyuma ndivyo wanavyofanya sasa. Sio story tena kwa klabu ya Yanga kutinga hatua ya makundi, ila story ni namna ya utingaji wao. Hawajali mpinzani ni wa aina gani, watakufunga hata ukiwa kwenu na usitamani uje kwao. Kujiamini na kupambana ndiyo silaha yao, wasiwasi na kukata tamaa ndiyo mwiko wao. Tumeshawaandikia makala kibao, ila wao wanasema bado hatujasema, tutasema mpaka tukauke koo. Na sisi Super 12 tutawaambia hatuchoki kusema. Ukifanya yanayostahili pongezi, tutakupongeza tu na wala hatutahitaji mafao. Yanga ndiyo timu ambayo mpaka sasa imefunga magoli mengi kuliko timu nyingine katika msimu huu katika michezo ya hatua zote mbili za ligi ya mabingwa, ikiwa imefunga jumla ya magoli 17 katika hatua ya awali ikiwa imefunga mabao 10 na hatua ya pili ikiwa imefunga mabao 7. Ni kiwango kikubwa sana hiki Yanga imeonyesha. Hapa ni Super 12, nyumbani kwa wananchi na wenye nchi. Haya sasa, leo ni zamu ya wananchi. Feel at home. Jimwae mwae hapo kwenye comment. Na wenye nchi, msiache kutuambia mmeshuhudia pira la mtani mkiwa wapi na vipi kuhusu Mwarabu. Mimi naitwa Dennis Denominator, mwandishi ni Emmanuel Deogratias. Tukutane tena next time.